Wa kifungo cha maisha ni kati ya watahiniwa 20 wanaokalia mitihani yao ya KCPE kwenye gereza la kitaifa la Naivasha ambalo ni taasisi kubwa ya adhabu hapa nchini. Fauka ya changamoto zilizowasibu gerezani, wafungwa hao wanaimani kuwa watashinda wanafunzi walio kwenye shule za umma na za kibinafsi. Samahani. Kulingana na msimamizi wa gereza hilo Kevin Muhoro, wafungwa wote 20 walikuwa wamejiandaa vilivyo kukalia mtihani wa KCPE mwaka 2021.
Wanafunzi wa shule ya msingi kote nchini wanapokalia mtihani wao wa kitaifa KCPE, wanafunzi wa magereza hasa gereza la Naivasha hawakuachwa nyuma kwenye shughuli hiyo kama watahiniwa wa mtihani wa mwaka 2021. Peter Moru ni mfungwa katika gereza la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Kwa ufupi, anatusimulia yaliyojiri kabla ya mtihani kuanza rasmi.
Natumikia kifungo cha maisha gerezani na makosa ambayo nilifanya ni ya defilement, kafungwa kifungo cha maisha. Niliwacha shule katika darasa la tano na sikuweza kuendeleza sababu wazazi hawakuweza kunisomesha.
Tangu darasa la tano enzi zake, Moru hajawahi katu kuhudhuria masomo yake na sasa amelifumbia macho changamoto zilizomsibu na kupania kutia fora kwenye mtihani wa KCPE.
Hiyo nimefurahia siku ya leo kufanya hii mtihani ya leo ya darasa la nane na ninatarajia kwamba nipata alama zaidi ya 270 hivi angalau, juu sijawahi kufanya mtihani ya darasa la nane.
Msimamizi wa gereza la Naivasha Kevin Muhoro amewapongeza wahusika waliohakikisha kuwa wanafunzi gerezani wanakalia mtihani wao bila ya kuwatenga.
So we thank the Commissioner of Prison for supporting us through our very able officer in charge. But we thank the efforts of officer in charge who was able to rally various stakeholders and were able to prepare our inmates accordingly.
Katika kipindi cha mtihani, wafungwa wawili waliosajiliwa walikosa kujitokeza kukalia mtihani, mmoja akapata uhamisho na mwingine aliwekwa huru. Waliobaki 20 wataendelea na mtihani wao uliosalia, huku Muhoro akiwa na uhakika wa kupita mtihani kwa wanafunzi hao wa gereza.
Around inmates who are various categories, we have 7 lifers who are serving life sentences, and also we have 11 officers who are, sorry, inmates who are taking the examination who are long sentence. So, and the youngest of them is 32 years, and the oldest is 44 years. Though quite challenging, but our officers and teachers were up to task, and even the students themselves were quite determined. And we believe that this year we are going to post good results despite the obstacles that we went through. We are hopeful and optimistic that we are going to get good results this year.
Wizara ya Elimu imewapa wafungwa nafasi ya kufanya mitihani ya KCPE na KCSE, na wengi wa wafungwa hawa ikiwemo Moru wanatumai kutimiza ndoto zao za elimu baada ya mtihani kuisha.
Nikimaliza mtihani natarajia kwamba kwa imani ya Mwenyezi Mungu nitaendelea na Mungu aniongoze nipite tena zaidi. Hii ni mtihani ya kwanza kufanya. Wakati nilifanya sikia kwamba sio mbaya, lakini kuna uzito tu kidogo, lakini sio sana.
Watahiniwa wapatao 5509 wanakalia mtihani wao wa KCPE katika maeneo ya Naivasha. Moses Okech, Look Up TV.
Naam, taarifa hiyo ni dhihirisho tosha kuwa kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa mapishi. Kwenye arafa zenu hapa nikiwa nazisoma, The Simon akisema nawatakia kila laheri watahiniwa wa kidato cha nane. Unapendeza sana Fiona, hongera Look Up TV kwa taarifa tendete, shukran sana. Nokiro Kirono pia naye akisema watching live from Chemorgoi EMC, nawatakia mitihani mema ya kitaifa wanafunzi wote kote nchini. Haya, Derek Mutai pia naye akija na kusema watching live from Lower Moiben, nawatakia watahiniwa wote heri njema wanapoendelea na mitihani yao. Signora pia Zuri akija hapa na kusema taarifa safi Fiona, hongera kwako na kwa wana Look Up wote, kweli habari zimepikwa na zikapikika. Kila laheri kwa watahiniwa wote. Na mtazamaji, ni wakati ambapo mimi na mwenzangu Josephine huko anayenisaidia katika meza ya lugha ishara tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, lakini tutakuwa tunarudi na taarifa zaidi katika muda usiokuwa mrefu.
Business, broadcast your sermon, share birthday wishes, make funeral announcements, produce adverts and documentaries, then book and advertise with us today by calling us on +254 700 893 542.
700 893 542.
Or email us on sales@look-up.tv.
Get a chance to wake up as a tourist as you view Mount Kenya every day by buying a plot of land at Wema Gardens, Naro Moru. At only 400 meters off tarmac, this is the right place to build your dream home, cottages or holiday homes. You can also buy this property to give to your children as a special